Tuko na one of the best DJ, the living legend, umeelewa eh?
Mhm. Okay.
Kutokea muda mrefu sana. Mimi naweza kusema kwa namna moja ama nyingine na mchango wake mkubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Mm. Sana, sana, sana.
DJ Bony Luv.
Mhm.
Bwana Bony Luv ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki tamasha la Bongo Flava Honors siku ya Ijumaa pale Alliance Francaise Upanga, ambapo siku hiyo bwana Mandojo pamoja na Domokaya walikuwa wanaheshimishwa.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
So tuko naye leo kwenye Refresh na anazungumzia namna ambavyo Sugu Taita Jongwe amekuwa akiheshimisha Bongo Flava kupitia tamasha hili la Bongo Flava Honors.
Mm. Mm. Mm.
Of course. Tena nadhani Sugu mziki wake ndio unaishi sasa hivi. Ni mtoto. Sugu anaanza wakati huo ni mtoto, alikuwa mdogo. Sasa hivi mtoto ana ndevu, ameoa au ameolewa. Naye anafanya nini? Anaendeleza familia. Yaani Sugu anachokifanya sasa hivi ni matunda alichokifanya miaka 20 nyuma, 20 plus nyuma. Kwa hiyo wazungu wanasema kwa kifupi, the saga continues. Yes.
Hongera sana Bony, wewe umekuwa shuhuda, umewaona Mandojo na Domokaya kwenye namna ambavyo pengine wanaanza mpaka walipofikia sasa hivi.
Nashukuru sana.
Una ushuhuda gani? Unaona wazungumziaje ukipewa nafasi hiyo?
So, Mandojo na Domokaya ni wanamuziki ndani ya usanii. Maana tuna wasanii wa Bongo Flava, alafu tuna wanamuziki ambao ni wasanii wa Bongo Flava. Mandojo na Domokaya wao unaona show wanavyoenda kule, watu wanaimba, watu wanapiga mabanjo, wanapiga verse tatu, wanapiga zao mbili moja na kuachia.